Karibu tena kwenye mafunzo ya PHP na hili ni somo la 11. Kwenye somo la 10 tulijifunza jinsi ya kuandika user defined function, tukaona namna ya kucall function. Kwa kwenye somo hili tutakwenda kuangalia jinsi ya kuandika tarehe, kucheza na tarehe na kucheza na saa. Kwa hiyo moja kwa moja somo hili tutakwenda kutumia ile application yetu tulioanza nayo kwenye somo la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne, la tano, ambayo ni web server kwa ajili ya web server kwa ajili ya ku run PHP, na vile vile tunakwenda kutumia pia Droid Edit kwa sababu somo hili linataka server ambayo ipo full functioned, lakini sio ile application ya PHP editor haiwezi kufanya kazi hizi. Kwa moja kwa moja tunafungua document yetu ya Droid Edit hiyo hapo. Sasa hapa kuna vitu vichache ambavyo nataka uvijue kabla ya kuendelea kwenye somo. Ni kwamba popote tutakapoweka year manake hiyo ni y, manake hiyo ni year, ni mwaka. Tukiweka m manake hiyo ni month au mwezi. Tukiweka d manake hiyo ni date au tarehe. Tukiweka l hiyo ni siku ya wiki, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hiyo zinawakishwa na L. Tunapotoka H hiyo ni hour, yani saa. Tukiweka H ndogo saa 12, tukiweka H kubwa ni saa 24. Tukiweka M maana hiyo ni minute, yani dakika. Tukiweka S hiyo ni sekunde. Tukiweka A hapa tunazungumzia AM ama PM. Kwa hiyo hivi ndio vitu muhimu 9 ambavyo unatakiwa vijue unapokuwa unacheza na tarehe. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza tunaanza kuifungua, kuandika, kufungua PHP kama hivyo hapo PHP. Tukwenda kuifunga hapa kama hivyo. Sasa function ya kuweza kuonesha date, tarehe, inaitwa date. Hivyo hivyo, hii ni built-in function. Built-in function maana yake function iliyokuja na PHP yenyewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu hiyo ndio function. Kwa hiyo kisha unaweka mabano, afu ndani ya hayo mabano ndio unakwenda kuweka. Ukiweka year maana yake unataka kujua mwaka, ukiweka month maana yake unataka kujua mwezi. Kwa mfano, wacha tuiandike hapa, tunaweza kutumia variable ama tuicall yenyewe moja kwa moja. Kwa mfano, wacha tuicall yenyewe moja kwa moja, tunasema echo date. Wacha tuweke full, manake tutaka tuweke mwaka. Kwa mfano hapa tunasema mwaka, year, tutataka utenganishwe na hivyo hapo kwa year, tena mwezi M, tena tarehe date, tena L siku ya wiki. Kwa tukishatoka hapo tumemaliza kuandika function yetu ya kuonyesha tarehe, pia tumeweka moja kwa moja. Kwa tunachotakiwa ni kusave. Tuna save. Tuna save wapi? Tuna save kwenye mimi, narudi kwenye folder langu la www ndio nakwenda kusave. Kwa naandika hapa date. Naandika hapa date.php, date.php. Na save vizuri hapo, rangi ishatokea vizuri, manake faili limekaa sawa. Kwa narudi tena kwenye server, web server na start server. Kwa makini kwa document root. Kwa document root unatakiwa uchange. Document root uweke pale ambapo mafolda yako yapo. Nilishafundisha mwanzoni kabisa tulivyokuwa tunatumia PHP jinsi ya kuchange document root. Kwa una start server moja kwa moja unafungua link hiyo hapo. Kwa hiyo jina la folder letu linaitwa date, ili hapa date.php. Oh, kuna date.php. Okay, namna kama hivyo. Kuna error zinajionyesha hapo. Kwa tunarudi tena kwenye faili letu kwa hili. Sasa hapo kitu ambacho mimi nimekosea ni kwamba hizi ni string. Kwa kama ni string lazima ziwepo katika alama ya string hizo hapo. Hivyo hapo ndio kunaleta error. Kwa hiyo hizi ni string, lazima ziwepo kwenye alama ya string kama hivyo nishaweka na kuja kusave. Kwa tunarudi tena hapa kwenye faili letu, utaona hapo imesha kuonyesha full. Kuonyesha full maana yake imekuonyesha mwaka, imekuonyesha mwezi wa 9, imekuonyesha tarehe 17, imekuonyesha leo ni Saturday. Saturday. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo unaweza kuonyesha tarehe. Hapo nimeweka moja kwa moja. Lakini vivyo naweza nikatumia variable. Kwa mfano, wacha tuone mfano hapa.
Naweza kutumia variable. Kwa mfano variable date, natengeneza variable naita full date, naita full date. Tayari hapo ni sawa sawa. Variable hii inakwenda kuipa thamani ya function. Kwa naandika tena date, naweka mabano hayo. Hizi ni string, kwa naweka alama za string. Kwa nataka kuonyesha y year. Nataka kuonyesha mwaka, kisha mwezi, kisha tarehe, kisha day. String, funga mabano hayo hapo. Sasa nakuja tena ku echo hiyo variable yetu, kwa echo variable full date, full date. Tuna save tena, tunarudi jina la file letu ndio lile lile date.php. Wacha tuone hapo, imeshatuonyesha kwamba mwaka 2022 Septemba, mwezi huo, afu Saturday, ndio Saturday ndio siku ya leo. Hapo kuna zero, manake okay. Kwa hiyo hizo imewekwa kwa herufi kubwa, ndio maana umeona imeandika kwa kifupi, pia ikaandika kwa lugha ya Kiingereza hapa. Kwa hiyo tunarudi tena tunaweka y hiyo hapo, y m date l. Wacha tusave tena, turudi tena date. Utaona hapo imeandika tena tofauti na vile imeandika mwaka huu hapo, mwezi hiyo, tarehe imeandika kwa kirefu. Mwanzo imetumia herufi kubwa, imeandika kwa kifupi. Sasa imetumia herufi ndogo, imeandika kwa kirefu kabisa. Mwanzo tumetumia herufi kubwa, basi baada ya kuandika mwezi wa 9 iliandika Septemba kwa kifupi, ikaandika tarehe kama kawaida 17, manake namba hazina kubwa wala ndogo, lakini siku Saturday ikaandika Sat kama ulivyoona pale. Kwa hiyo tunaweza tukabadilisha, baada ya kuweka m ndogo tunaweka m kubwa. Wacha tusave tuone tena matokeo. Date utaona hapo imeandika sep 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 kama unavyokaiona hapo imeandika sep, yani September, imefupisha hapo kwa baada ya kuandika namba ni mwezi wa 9 imeandika September, lakini yote ni mwezi wa 9. Kwa hii ni tofauti tu ya ukiweka herufi kubwa na herufi ndogo zinakuwa tofauti katika namna gani, lakini kitu cha msingi ni kwamba hizo herufi Y, year, M, month, D, date and L nini? L ni hiyo ni wiki, siku katika wiki. Tumeshamaliza. Hivi ndivyo namna ya kuweza kuonyesha tarehe. Kwa hiyo hapo unaweza kuonyesha pia moja moja. Kwa mfano tuweze tukabakisha mwaka tu, basi mwaka tu ndo tunatakiwa tuonyeshe. Kwa hiyo una save hapo, unarudi tena kwenye date. Date utaonyesha, utaona hapo imeonyesha mwaka peke yake. Unaona kama hivyo hapo. Lakini vile tunaweza tukasema sisi tunataka kuonyesha siku tu, basi siku tu katika wiki basi. Kwa hiyo tuna save hapo, L ndogo hiyo. Tunarudi tena hapo, utaona imeonyesha Saturday kama unavyoona hapa. Kwa hiyo unaweza kuonyesha siku tu ama mwaka tu ama mwezi tu, chochote ambacho utakuwa unaamua wewe. Sasa tunakwenda kucheza na saa. Tunakwenda kucheza na saa. Function ndio hii ya date. Ya date, wacha tutengeze faili jingine tu, ambapo faili jingine tutaliita saa. Kwa hiyo kama kawaida tunaanza hapa na PHP tuna save ili faili hili tutaliita saa saa.php. Kama kawaida unaweza uka echo moja kwa moja saa. Kwa mfano tuna echo function ile ile date, nimekwambia tunaweka h. Sasa unataka saa yako iwe nini? Iwe na vijimulimuli, tunaweka hivyo saa, afu unafuata minute, afu itafuata second, afu unafuata a kuonyesha AM, au PM. Shamaliza hapo, hii hatuna haja kuweka vimulimuli hapo, namna kama hiyo. Unatakiwa usave. Tunafunga hapo string, naweka hiyo, naweka hapo funga mabano, funga bano hapo kuonyesha mwisho wa function hiyo hapo. Okay, hapo tumemaliza. Save, tunarudi tena. Hii ni saa.php, saa.php hii hapa, off hapo utaona full kabisa imekuonyesha sasa ni 03, saa 3 si ndio saa hii ni PM, sasa si ndio 3 9 15. Kwa 3 ndio saa, 9 ndio dakika, 15 ndio sekunde. Ukiona hapo kila ukirefresh inakuletea sekunde mpya, ukirefresh sekunde inakuwa inabadilika kama unavyokaona hapo, na kisha kuambia hapo ni PM. Utaona kwamba muda nilokuwepo mimi hapa sasa hivi na hiyo saa ni tofauti, kwa sababu inatumia time zone nyingine. Kwa tutakuja kujifunza time zone baadaye kidogo kuhusiana na time zone. Kwa hiyo hiyo ni H kubwa. Sasa je, kama tunataka H ndogo, tunataka masaa 24, kwa tutaweka hapo H kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa ni masaa 24 hatuna AM wala PM, kwa tutaifuta hiyo hapo. Vitu vingine vyote vitabakia kama vilivyo. Tuna save hapo, save, tunarudi tena kwenye saa.php, kuna error mstari wa pili. Tunarudi tena. Wakati nafuta hapo nimesahau ku alama za string niliziondoa au kisha zirudisha. Save tena. Tena saa.php, utaona hapo imeshakuwekea saa 15 dakika 9 sekunde 38, na angalia kila ukirefresh sekunde zinabadilika. Kwa hivyo ndio namna kuweza kuonyesha masaa 24. Okay, sasa tunatakiwa tusolve. Kwa sasa hapa nilipo mimi sasa hivi sio saa 9. Hii ni nadhani ni saa yangu hapa, kama unaona hapo hiyo video juu inaonyesha kwamba sasa hivi ni saa 12 dakika 2, lakini hiyo PHP inaniletea saa 9. Kwa hapa kuna shida kwenye time zone. Kwa hiyo hapa sasa natakiwa ni change time zone kwamba iendane na sehemu ambapo mimi hapa nipo. Kwa hiyo ili kwamba kuchange time zone tunatakiwa tutumie date default time zone. Function inaitwa date default time zone, date default time zone. Hii ndio function ambayo tutaitumia. Kisha unakwenda kuseti hiyo, unakwenda kuseti ni wapi. Kwa hiyo tunakwenda kuseti hiyo constant define. Okay, kwa hapa tutaandika date default time zone. Time zone hilo neno moja, date default time zone. Hii ndio function ambayo tunakwenda kuitumia. Kwa tunakwenda kuseti hapo. Kuseti kwanza unatakiwa ujue uko bara gani. Sisi hapa nilipo niko bara la Afrika, kwa nitaandika hapo Afrika. Kisha nitaweka slash nijue hapa nilipo natumia time zone gani. Nipo Tanzania, kwa natumia time zone ya Nairobi. Hiyo ndio time zone ambayo inajulikana kwa sisi ambao tuko huku Tanzania au East Africa, tunatumia Nairobi. Kwa tutaandika hapo Nairobi. Nairobi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi unaweza kujua tarehe za sehemu yote ukitumia time zone ya sehemu nyingine, na maana huu muda nilokuwepo hapa nitasoma time zone ya sehemu hiyo ambayo nitakuwa nimeweka huko. Okay, shamaliza hapo na kwenda ku echo tarehe hiyo, inabakia kama ilivyo sasa. Na echo tarehe kama ilivyo hapo. Sasa wacha tuone, to save to okay, turudi tena saa.php hiyo hapo kuna error tena.
Date default time zone, nimeandika time zone, kuna ondosha m hapo, kuna spelling error. Tarudi tena saa, error nyingine hapa. Okay, hapa hii imekosea hapa. Date default time zone unatakiwa uweke usete. Nilikosea kuandika. Kwa date default time zone tuna seti Africa Nairobi. Okay, kwa neno set hapa ni sawa kuliweka na save hiyo hapo. Tunarudi tena saa.php hiyo hapo. Shaandika saa 18 dakika 9. Japokuwa kuna tofauti kidogo na hapa nilipo, saa yangu inaniambia saa 18 dakika, saa 12 dakika 6 na inaambia saa 12 dakika 9, lakini zote ndio humo humo, tofauti dakika 3 tu. Lakini kwa ufupi, kwa hiyo kama ulivyoona sasa saa inaendana na saa yangu hapa inaendana pamoja na matokeo ambayo nimeyapata kwenye PHP. Kwa hivi ndo namna ya kuweza kuseti time zone. Unaandika pale date default time zone set, una seti hapo time zone ambayo unaitaka. Kwa hiyo kwa ufupi hivi ndivyo ambavyo unaweza kuweka tarehe, kuweka saa kulingana na time zone ambayo wewe upo. Okay, sasa kitu ambacho kinafuata hapa, hapo tumeonyesha date kwa kutumia tumeeko moja kwa moja. Lakini vile vile kama tulivyotumia mwanzo pale saa, pia vile vile tunaweza kuonyesha saa kwa kutumia variable. Kwa mfano tuseme hapa tutatengeza variable tuweka saa ambayo ni sawa sawa date. Kwa mfano tunataka tuonyeshe tu h, tena h kubwa, masaa 24. Hapo chap, hiyo hapo. Tuna echo nani sasa hapo? Tuna echo saa, echo saa, echo saa. Shamaliza hapo, tuna save. Utaona hapo imeandika 18 kama unaiona hapo, hiyo hapo 18. Okay, lakini vile vile wacha kuandika saa tu, unaweza kuonyesha sekunde. Kwa mfano tunaandika hapo S, hiyo hapo tuna save. Hilo lisalo kwa sasa hivi ni sekunde ya ngapi? Ni sekunde ya 20. Kila ukirefresh utaona sekunde zitakuwa zinabadilika tu. Umeona namna kama hiyo hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kuonesha tarehe, namna ambavyo unaweza ukataka wewe vivi kuonyesha saa. Kwa hiyo kwa ufupi somo letu litaishia hapa. Tumejifunza jinsi ya kuseti time zone na vitu vinginevyo. Tukutane somo linalofuata, tutajifunza kuhusiana na array, PHP array. Asante na karibu tena.